Waandishi wa habari, lakini na wadau mbalimbali, viongozi mbalimbali mliohudhuria hapa, kwamba Hifadhi Biashara kwangu mimi kama mkuu wa wilaya naona kwamba inaenda kuwasaidia wajasiriamali wadogo. Kwanza ni kwa sababu kiwango chake ni manageable, kwamba wanaweza wakakimanage kulingana na hali ilivyo, na hii itaenda kuwasaidia wengi zaidi. Kwa hiyo wito wetu tu ni kwamba pale sasa inapotokea kwenye kuhudumia malipo kama alivyosema kamishina wetu Sekwale, yafanyike pale ambapo sasa kwamba janga kweli limetokea, tumejiridhisha, lifanyike, si ndio? Lifanyike kwa mujibu wa sheria. Lakini kubwa, customer care. Wenzetu wa kampuni za simu na mabenki, nafikiri hiyo kidogo masuala ya mteja ni masuala ambayo ni nyeti sana, si ndio? Maana ukifika benki bwana, unataka kujiunga unataka kufungua account, hebu niambie dadangu namna unavyopokelewa. Njoo hapa, kiti hiki hapa, unaelewa? Kwa hiyo vivyo hivyo ningetamani na Hifadhi Biashara kupitia mawakala wenu, kupitia wadau wenu, tuhakikishe pamoja na mambo mengine tutakavyokuwa tukitoa elimu, lakini tuhakikishe kwamba tunatengeneza mfumo ambao tutakuwa tunafuatiliana ili huduma hizi zikatolewa kwa usahihi. Maana isije ikatokea limetokea, bana mimi sikujui. Kuna one time, ndio maana nafikiri TIRA umekuja na maboresho. Wakati tuko kwenye analog, kwenye bima za magari, niliwahi kukutana na kesi. Amepata janga, ana bima yake comprehensive, lakini kumbe ile bima alikuwa amekatiwa fake. Ameenda mahala alipokatia, yule bwana anaruka kabisa. Asema mimi bwana sikujui. Ilibidi tu nikutumia mamlaka kwamba nitakutia ndani na nitahakikisha nafilisi biashara yako, kwa sababu ulifanya makusudi kwa nia ya kumtapeli. Uwajibike we moja kwa moja kumlipa huyu kwa kadri mtakavyoelewana. Maana kuna vitu vingine sasa unaona kabisa mtu anafanya uhuni, anacheza na maisha ya watu. Niombe sana, kwa sababu hii itafanyika kwa kiasi kikubwa kupitia digitali. Haya nafikiri yanaweza yasijitokeze, lakini kama ni kupitia mawakala, tuwaambie kwamba tuhakikishe tunavyowakatia wateja tuwakatie kitu ambacho ni chenyewe, kwamba ikitokea sisi bwana kwenye hapo inapokuja mwananchi amelalamika na ananionyesha kitu anacho hiki, sina kitu kingine. Yaani hapo sheria huwa tunaziweka pembeni na utu tunauweka pembeni, kwa sababu uliyomfanyia naye ni binadamu, anastahili haki na heshima na nidhamu kama ambayo wewe ungehitaji upewe. Kwa hiyo tunachokifanya tu ni kukuharasi kwa namna yoyote, ili uhakikishe kwamba siku nyingine hurudii, na ikiwezekana ukitoka pale upeleke message kwa wengine kwamba ukikosea, ukifanya jambo ambalo sio sahihi, nini kitakupata. Niwashukuruni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alipenda sana ashiriki na nyinyi, lakini kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake aliniomba nije nimwakilishe kwenye jambo hili nyeti kabisa. Na mimi niwaombe kwamba baada ya hapa msifunge milango yenu. Milango yetu sisi iko wazi wakati wowote, kwa jambo lolote tuko tayari kushirikiana na nyinyi. Lakini nawapongeza sana kwa wazo zuri hili la kuja na bima ya Hifadhi Biashara ambalo tunaamini kwamba itaenda kulinda mitaji na fedha za wafanyabiashara ndogo ndogo katika kujikinga na majanga mbalimbali ambayo yanaweza yakawapata, ili tuhakikishe kwamba kwa pamoja tunajenga uchumi wa nchi yetu.
Na sisi ni wajasiriamali maarufu kama wamachinga, wafanyabiashara ndogo ndogo, sio wafanyabiashara wadogo wadogo, hapana. Ni wafanyabiashara wakubwa wakubwa wanaofanya biashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga. Nilikuwa naomba kuiweka vizuri. Kwa hiyo niwaombe, tunakwenda kuihamasisha jamii ya watu maskini kabisa wa chini wajiunge kwenye bima ya Hifadhi Biashara. Ombi letu, kile tunachokwenda kuwaaminisha wajasiriamali, wakipatwa na tatizo kweli, Tunaomba kweli walipwe na walipwe kwa wakati, ili tuweze kuakisi kile ambacho tunakwenda kuwaaminisha leo na baada ya hapa. Hiyo ndio rai yangu kubwa. Itakuwa tutatenda dhambi kama tutakwenda kuwaaminisha watu na wakajiunga, halafu wakipata matatizo zikaanza zile uthibitisho yaende yarudi. Kwa hiyo tunaomba kuwe na mfumo ulio rahisi kabisa, kwa sababu aina ya watu tunakwenda kuwahudumia ni watu ambao wamepigwa na misukosuko mingi sana. Tunategemea ujio wa hifadhi ya biashara ukalete tumaini jipya na ukalete ukombozi kwa wajasiriamali wadogo. Tunayo maneno mengi sana ya kusema, lakini sisi machinga sio wasemaji sana, sisi ni watekelezaji sana kwa hali zetu tulizonazo. Basi kwa hayo machache, ndugu zangu, nipende kuwashukuru kwa nafasi hii na nipende kushukuru sana kwa Hifadhi Biashara.
Sisi kama Sanlam kwa muda mrefu sana tumekuwa ni watu ambao tunafanya mambo ambayo tunataka kuwafikia watu ambao kwa muda mrefu katika utoaji wa huduma za bima wamekuwa hawafikiwi na mambo ya bima. Kwa hiyo programu ya bima tunayoileta leo ni programu ya kipekee kabisa. Nitaeleza upekee wake kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni jinsi ambavyo programu hii imetengenezwa. Ukienda kukata bima mara nyingi utapata makaratasi mengi, utapata reference number nyingi, kumbukumbu ambazo wakati mwingine zinakuchanganya, huwezi kujua ni kipi cha kufuata. Kwa mara ya kwanza tunawaletea product ambayo namba yako ya simu ndiyo kumbukumbu pekee unayotakiwa kuikumbuka ili kujua bima yako inakupa kitu gani. Na nafikiri mtakubaliana na sisi kwamba hiki ni kitu cha kwanza kabisa kufanyika hapa kwetu katika soko letu la Tanzania. Kwa hiyo huhitaji kuwa na wasiwasi kwamba nitajuaje bima yangu inanipa nini na kwa wakati gani na nitapataje taarifa zangu au ninatakiwa kutunza nini. Unatakiwa kujua namba yako ya simu, na kwa jinsi ambavyo tulivyo sasa hivi mambo ya kidijitali, namba ya simu ni kama mke au mume wako, kwa sababu kila mtu anajua upekee wa namba yake ya simu. Kwa hiyo huu ni upekee wa kwanza kabisa wa bidhaa ambayo tunaiongelea leo, au upekee wa kwanza wa Hifadhi Biashara. Upekee wa pili wa Hifadhi Biashara, hii ni huduma ya bima ambayo inaleta mseto wa bima nyingi kwa mara moja. Utaona katika vipeperushi na message nyingi unazozitoa, huduma hii inakupa mafao ya aina tano ambayo kwa kweli ni mchanganyiko au ni mseto pia wa kwanza kutokea katika soko letu la bima. Kuna watoa huduma wengi wanatoa bima za namna hii, lakini hizi bima ziko katika package tofauti tofauti. Utakuta hii utaipata kushoto, hii utaipata kulia, hii utaipata kaskazini, lakini Hifadhi Biashara imefanya mseto ambao bima zote za msingi ambazo zinamhusu mfanyabiashara mdogo ziko sehemu moja. Kwa hiyo huo ni upekee wa hali ya juu katika kuendeleza ubunifu katika utoaji wa huduma za bima.
Mamlaka imeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Kazi yake ni kukulinda mteja. Kazi moja kubwa ya mamlaka ni kumlinda mteja wa bima. Kwa hiyo ukipata matatizo yoyote ya kulipwa, usiende kwingine kokote, njoo kwenye ofisi zetu zilizopo kwenye kanda 6 hapa nchini. Tuna ofisi ya Dar es Salaam, tuna ofisi ya Dodoma, tuna ofisi ya Arusha, Mbeya, Zanzibar. Kwa karibuni sana tuwahudumie. Malalamiko yako ya mwanzo kabisa ya kitu chochote cha kibima yaanze kwa mamlaka. Sisi tutakushauri uende, kama tutashindwa tutakushauri uende kwingineko. Lakini mtoa huduma yoyote, awe ni benki, awe ni Howden Puri, awe ni Sanlam, asikwambie malalamiko yako upeleke mahakamani, sijui upeleke wapi. We njoo kwenye mamlaka ambayo kazi yake Ni kukulinda wewe. Kwa tumeitoa kibali ya hii huduma, lakini tunafuatilia ulipaji wa mafao. Kwa niwahakikishie kwamba kibali kimetolewa, huduma hii inajulikana na serikali, mnaweza kununua na mkipata matatizo kuna sehemu mtaweza kupata huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Ilala, naomba nimalizie kwa kukushukuru kwa kuwa nasi leo na kuzindua huduma hii. Niwashukuru pia wadau walioshirikiana na kuanzisha bima ya hifadhi biashara, na tunatoa wito kwa wafanyabiashara kujiunga na bidhaa hii ili kulinda biashara zao na uchumi wao. Vile vile tunaziomba kampuni nyingine za bima kuja na ubunifu wa bidhaa tofauti, majukwaa ya kuuzia hizo bidhaa na jinsi ya kuweka kumbukumbu.
Imekuwa mstari wa mbele katika kuchangia ajenda hii. Hivyo basi, tunaamini ushiriki wa Tigo Pesa kwenye kulinda biashara za wajasiriamali, tunapanua wigo wa utoaji huduma zenye usalama zaidi. Na pia Tigo Pesa sasa hivi tuna mawakala zaidi ya 120,000, na vile vile kwenye huduma yetu pendwa ya lipa kwa simu tuna wafanyabiashara zaidi ya 100,000 ambao nao kwa kuanzia dakika hii wanaweza kufaidika kwa kutumia huduma hii ya hifadhi biashara. So ukiangalia tu ni keki ambayo tayari ina wateja zaidi ya 220,000 ambayo iko pale. Kwa wateja hawa tu ambao ni wafanyabiashara wa kila aina wa design hii wanaweza tu hapo, mbali na wateja wengine wa kawaida. Huduma hii kwa sasa inapatikana kwenye Tigo Pesa, na ninavyowaambia hapa ninaposimama mbele yenu, huduma hii imekwenda live au Kiswahili tunasema mbashara, tangia tarehe 29. Kwa ukitumia simu yako ya mkononi kama ni mteja wa Tigo, ukipiga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, ambapo itakupeleka kwenye menu kuu ya Tigo Pesa. Ukichagua namba 7 utakutana na huduma za kifedha, then namba 3 utakutana na huduma ya bima. Bima hapo tuna aina mbalimbali, na bima namba 3 ndio tunaita hifadhi biashara. Ukichagua hapo kwenye hifadhi biashara itakupa tunaita summary, yani vile vitu vichache kuhusiana na huduma ya hifadhi biashara. Utapata nini ambavyo Bwana Godfrey hapa amevizungumzia. Baada ya hapo kitu muhimu kabisa ni namba ya simu, na kama ilivyotajwa hapo awali, namba ya simu sasa hivi ni maisha yetu. Tunatumia vitambulisho vya taifa ndio inatutambulisha. So mteja, mfanyabiashara yule atatakiwa kuweka namba yake ya simu. Baada ya hapo itampa option nyingine ambapo sasa ataweza kuweka tunaita mnufaika au mrithi, ikiwa katika atapata janga yeye mwenyewe, lakini ndugu zake au mtu wake wa karibu au mrithi wake ataruhusiwa, anaweza kupata ile hifadhi biashara ikiwa atapata janga. Baada ya pale, mbele zaidi unachagua aina ya malipo. Sasa hapa kwa kuwawezesha, na tumeangalia tabaka tofauti kwenye hifadhi biashara, tumewapa wateja wetu fursa ya kuchagua aina 4 za malipo. Mteja anaweza akalipia kila mwezi shilingi 7,000, kila miezi mitatu shilingi 21,000, kila miezi 6 shilingi 42,000, au kila kwa mwaka mzima ambao ni shilingi 84,000. So ukiangalia sisi kama kampuni tumekaa pamoja na washirika wetu na wadau wetu kutengeneza hiyo option kwa wateja ili wafanyabiashara waweze kulipia kutokana na uwezo wake kiuchumi. So napenda kuhitimisha, sisi kama Tigo Pesa pamoja na washirika wetu tunapenda kuwashukuru kwa kuwaletea huduma hii ya kidigitali ambayo ni suluhisho kuu kwa wateja wetu na wafanyabiashara. Tunawapenda kuwahimiza wateja wetu kutumia huduma hii kwani ni rahisi na salama. Tigo Pesa, jana, leo na kesho. Asanteni sana.